Kwa mujibu wa ufuatiliaji wa ripoti za makundi zimesema ya kwamba kwa mara ya kwanza kabisa nchi ya Belarusi imeweza kupangua drones kutoka nchi ya Urusi. Kivipi? Basi karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Kikosi cha anga cha Belarusi kilipoteza ndege mbili za kushambulia za Urusi zisizo na rubani mnamo Septemba 5, yani siku ya leo, karibu na mji wa Belarusi wa Gomeli. Kikundi cha ukaguzi cha Belaruski Hajuni kimesema hivyo mapema siku ya leo ya Alhamisi juu ya taarifa hiyo. Na ikiwa itathibitishwa tukio hilo, basi litaonekana kuwa suluhisho la kwanza la kukatizwa kwa ndege zisizo na rubani za Urusi na vikosi vya Belarusi juu ya anga ya nchi hiyo. Wakati ndege ya mashambulizi ya Urusi isiyo na rubani imeripotiwa kuondoka mbali kuelekea Belarusi wakati wa uvamizi wa ndege nchini Ukraini kwa hafla nyingi, hiyo itakuwa kesi ya kwanza inayojulikana ya ndege ya jeshi la anga la Belarusi iliyofanikiwa kumpiga risasi mmoja wao. Urusi ilizindua shambulio jingine kubwa la ndege isiyo na rubani dhidi ya Ukraine usiku kucha mnamo Septemba 5 kulenga mikoa mingi ya nchi. Jeshi la anga la Ukraine limesema hivyo mapema kabisa siku ya leo ya Septemba 5, yani Alhamis. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza pia ukajiunga kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia matukio mengi ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa nikiyaweka huko, ambapo kwa mujibu wa sheria kuyaweka hapa kwenye jukwaa la YouTube imekuwa ni vigumu. Hivyo unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa baada ya kulipia kiasi cha shilingi 1000 kama kigezo cha kujiunga na grupu letu la WhatsApp, ambapo kiasi hicho cha pesa cha shilingi 1000 unaweza ukakituma moja kwa moja kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Baada tu ya kukamilisha muamala huo, basi nipigie simu au nitumie moja kwa moja meseji ya neno niunge nami bila hiana, basi nitakuweka kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia na wewe uwe unapata habari moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi kutoka nchi ya Urusi na Ukraini. Ndege nyingi za kivita za Belarus zilivurugwa na kuingilia katikati ndege zisizo na rubani karibu na mji wa Gomeli majira ya saa 7:30 usiku saa za huko, ambapo Belarus ilisema hivyo, huku pia mji huo ukiwa upo ndani ya takribani kilomita 30 ya mpaka wa Ukraini na Belarus. Ndege ya tatu isiyo na rubani ilidaiwa kuingia katika anga ya Belarus majira ya saa 2:30 asubuhi, ingawa hakuna habari ya ziada iliyotolewa juu ya hadhi yake, huku pia video zilizoingizwa kwenye mabaki ya ndege zisizo na rubani juu ya anga za Gomeli zingeweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Ambapo tukio hilo ni la pili katika wiki iliyopita, ndege za kivita za Belarus zilitatizwa ili kulinda anga ya nchi hiyo. Ndege ya kivita ya Belarus ilijaribu kuangusha ndege isiyo na rubani aina ya Shahedi ya Urusi ambayo pia ilipaa kwenye anga ya nchi hiyo mnamo Agasti 29, ingawa hakukuwa na uthibitisho kuwa Belarus ilifanikiwa kuzirusha ndege hizo zisizo na rubani. Wakati wa shambulio kubwa la Urusi huko Ukraine mnamo Septemba, yani siku ya jana, ndege moja isiyo na rubani ya Urusi ilining'inia hadi Belarus. Pia katika Agasti 26, takribani ndege sita zisizo na rubani za Urusi zimeripotiwa kuingia katika anga la Belarus wakati wa shambulizi jingine la halaiki dhidi ya Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Belarus haijasema chochote kuhusu tukio hilo linalodaiwa hadi muda huu, na pindi pia ambako maelezo zaidi yatakuwa ametoka, basi undani zaidi utakufikia hivi karibuni au pindi tu ambapo ripoti kutoka mamlaka huko nchini Belarus au nchini Urusi, basi nitakufahamisha hapa hapa kwenye chimbo letu la habari za kimataifa. Minsk haijawahi kukuza pingamizi kwa Moscow, mshirika wake muhimu, juu ya uvamizi wa ndege isiyo na rubani ulioripotiwa katika eneo lake. Badala yake, mtawala wa Belarus wa kuitwa Alexander Lukashenko alidai ya kuwa vikosi vya nchi yake viliangusha ndege kadhaa za Ukraini zisizo na rubani juu ya anga yake, ambapo pia madai hayo yalikanwa na Belarusi ya Hajun.
Taarifa hiyo imetolewa wakati kukiwa na mvutano mkubwa kati ya Belarus na Ukraine, huku jeshi la Belarus likihamisha nguvu kubwa hadi mpakani ikidaiwa kufanya mazoezi, huku wakiunga mkono uchokozi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Na pia vikosi vya silaha vya Belarus havijachukua sehemu ya moja kwa moja katika vita hivyo tangu vianze rasmi Februari ya mwaka 2022. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi Septemba 5 ya mwaka 2024.